Tunasoma wapi leo? Tunasoma Luka. Tunasoma Luka Mtakatifu sura ya kwanza, na kama na wewe unayo Biblia yako basi utasoma Luka Mtakatifu sura ya kwanza. Najua mmeshaanza kukaa sawa, si ndio? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamjanisikia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nika kama kivuli. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, nisikilize, jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Ndio huyo huyo malaika anakuja, huyo huyo aliyeitwa tasa akiwa na mimba mwezi wa sita. Sio kwamba Yesu wetu ni ndebile, kwamba mimba
Mwezi wa sita. Kinachoelezwa sio habari ya kutungwa mimba ya Yesu, kinachoelezwa ni mwezi wa sita ni mimba ya Elizabeth.
Amen.
Kwa hiyo usiwe na shaka kwamba Yesu wetu ni ndebile, amekamilika, kamanda jemedari.
Kamilika kabisa. Mwanaume.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtoto mwanaume sio wa kiume.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa nisikie, mambo yakaja, mambo yakaja katika sura ya 8 ya Luka, sura ya 2 mstari wa 8 wa Luka, ndipo mambo yakaja. Saa imefika, kamanda anakuja duniani, nyota zikapata habari, malaika wakatokea, wachungaji walikuwa kondeni, wakatokewa na malaika. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
alizaliwa mwezi wa sita. Unajua, kama hujui kusoma Biblia, mwache wanaojua kusoma wakusaidie kukufundisha. Yesu hajazaliwa, hajatungwa mimba mwezi wa sita. Aliniambia SDA mwingine kwamba sisi hatusherehekei kwa sababu hatuamini hiyo ndio tarehe na siku Yesu alizaliwa. Nikamwambia mna matatizo sana na siku. Mimi unajua mimi sijali awe alizaliwa tarehe 1 au alizaliwa tarehe 8 awe alizaliwa mwezi wa pili, mimi hiyo haijalishi. Kinachojalisha Yesu alizaliwa. Yesu alizaliwa, alikuja duniani, na Biblia inasema tumepewa mtoto mwanaume, sio mtoto wa kiume.
Mwanaume.
Mna watu hawaelewagi Kiswahili vizuri. Kuna watoto wako hapo wa kiume, wachana na watoto wa kiume. Sisi tulipewa mtoto mwanaume.
Mwanaume.
Ndio maana Biblia inasema na uweza wa kifalme uko kwenye mabega yake. Mtoto mwanaume maana yake majukumu yake yalitajwa. Mwanaume ni mbeba majukumu, ataponya leo, ataokoa leo, atainua leo. Mtoto wa kiume hawezi kutafutwa. Yule alikuwa ni mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme ulikuwa kwenye mabega yake. Ataitwa mshauri wa ajabu, ataitwa baba wa milele. Maongeo yake na enzi yake hayatakuwa na mwisho.
Amen.
Watoto wa kiume wana mwisho. Nisaidie kusema amina.
Amen.
Sasa wasiojua Biblia situwasaidie kusoma. Ili jambo linalosema mwezi wa sita ndio linalowatatiza sana, na linawatatiza kwa sababu hawasomi vizuri Biblia. Mnanisikia vizuri?
Amen.
Katika sura ya kwanza ya Luka, Biblia inasema hivi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata baada ya siku zile, nasoma mstari wa 24. Baada ya siku zile mkewe Elizabeth alichukua mimba akatawa miezi mitano. Hiyo najibu tu tooma, alafu niendelee. Akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Akatawa miezi mitano. Mwezi wa sita akiwa ametawa. Unanielewa?
Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali Bikira. Bikira alikuwa ameshaposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo aliitwa Maria. Sasa mimi sitaki kusoma maneno mengi, akaingia lelelele, lakini nachotafuta hapo, natafuta mwezi wa sita. Malaika akamwambia, utachukua mimba, huyu atakuwa mkuu, atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele. Huyu dada anasikiliza tu, ufalme wake utakuwa hauna mwisho, huyo mtoto utakayemzaa. Mariamu akashangaa. Mstari wa 34, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Semeni amina.
Amen.
Maana simjui mume. Najua baba askofu angekuwa wadada wa miaka hiyo, naambiwa utachukua mimba, angeliwaindi tu. Wiki tatu zimepita nilikuwa na Yakobo, wiki jana nilikuwa na Musa, juzi tu nilikuwa na Kalimanzira. Sasa itakuwa ya nani? Maana anajua likopita, lakini Mariamu anasema usinifananishe, unanifananisha, unanijua. Ile neno unalolisema haliwezekani, maana maisha yangu sijui kitu kinaitwa mwanaume. Ushuhuda, ushuhuda.
Amen. Amen.
Ikabidi malaika jitetee, akamwambia kwa kweli dada, samahani, samahani sana, ni vile tu sijaeleza vizuri. Nguvu zake aliye juu. Haleluya.
Amen.
Nimesema haleluya. Akamwambia nguvu zake aliye juu zitakufunika, na hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye juu, wa aliye juu. Damu ya Yesu siyo damu ya mwanaume yeyote, ndiyo maana ina uwezo wa kusamehe dhambi, maana damu ya Yesu ni damu ya aliye juu, ni damu ya aliye juu, ni damu ya aliye juu. Sasa mimi kuna neno ya ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'alia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia msiogope. Tikisa mtu mwambie usiogope, mwambie usiogope. Malaika akawaambia msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Sema amina.
Amen.
Malaika analeta taarifa, anasema ninawaletea habari njema ya furaha kuu. Natangaza jioni ya leo, injili ni habari njema.
Amen.
Waliolemewa na ulevi, waliolemewa na sigara, waliolemewa na bangi, walioteswa na uchawi, nina habari njema jioni ya leo ya kwamba amezaliwa, amezaliwa. Katika Mathayo 4:16 inasema wale waliokaa kwenye giza nuru imewazukia, nuru imewazukia, nuru imewazukia. Unayenisikia kule ndani, unayenisikia popote, jioni ya leo tunatangaza hiyo nuru imewazukia, nuru imewazukia.
Amen.
Amani. Bwana asifiwe. Mstari wa 11 anasema, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiyo Kristo, ndiyo Kristo amezaliwa kwa ajili yenu. Sasa watu wa Mungu, mimi nitaenda ile Isaya sura ya 9, na ninyi mnaijua kuanzia mstari wa 6, kuanzia mstari wa 6 na kutelemka. Kuna jambo moja nalipenda katika yale maneno. Achana na mshauri wa ajabu, achana na Mungu mwenye nguvu, achana na nani, natafuta neno linasema Baba wa milele. Nisaidie kusema amina, nisaidie kusema amina. Zote Basinza twemanye tuli bakimoza. Amen, amen, amen. Ambo ambo numbu. Amen. Lakini leo hivi ni wale wa jana. Amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Wanasema tumepewa mtoto. Malaika wanawaambia habari njema, sio habari ya Kuhuzunisha, sio habari ya kusikitisha. Huyu aliyezaliwa, Biblia inataja uweza. Mimi napenda hilo neno uweza, uweza wa kifalme uko kwenye mabega yake. Mabega ya Yesu yana uwezo wa kuwabeba wenye dhambi, wa kuwabeba waliolemewa. Ndiyo maana anaita nasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Alizaliwa kwa ajili ya kuwapumzisha waliolemewa na mizigo. Nisaidie kusema amina. Kama angekuwa nabii, si angemtambua huyu kahaba? Yesu alikuja kwa wenye shida. Natangaza jioni ya leo, unaweza ukakutana na Yesu, unaweza ukaitwa mtoto wake, unaweza ukaitwa mwana wa Mungu. Maana Yohana 1:12 inasema wote waliompokea, haijalishi ni warefu, haijalishi ni wanene, haijalishi ni wembamba, haijalishi ni maskini, inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kusanyika watoto wake. Ndio wale, ndio wale, ndio sisi tuliaminio jina lake. Aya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 . Ah, sijasikia shangwe, sijasikia nderemo. Aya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 . Pigia Yesu makofi. Kwa. Nikamwambia mama, unaweza ukampokea. Mama akapiga magoti barabara. Unajua Yesu nampenda, aliniokoa nikiwa nimelewa, nimetoka kwenye baa. Nikikutana na watu walikuwa wananizomea hilo hilo, na watoto wananiponda mawe. Wengine waliniona kama nina harufu mbaya, lakini nilipoenda kwa Yesu usiku ule, akanikumbatia, hakuniuliza umezini mara ngapi, umelewa mara ngapi, umeiba mara ngapi, umedanganya mara ngapi. Yesu hakuulizi, anachoangalia ukitubu leo, ukitubu leo, ukiamua leo, kama mashariki na magharibi, anasema ndivyo anavyoziondoa dhambi zako, wala hatazikumbuka. Nisikie amina ya watu walioshiba, nisikie amina yenye nguvu.